Shwari.
Bwana, sasa wewe mzee, siku ile tulikuwa tunazungumza jambo moja kuhusu masuala ya wosia.
Nini tena? Mbona eh, eh,
Bwana kapokea simu bwana.
ndio.
Ukiwa mzungumzaji sana watu wanakuona wewe ni mshauri mzuri.
Mm.
Kuna jambo moja tena ni jana limetokea kwenye familia moja, kwenye wosia ambao marehemu aliandika, mzee wao alifariki of course, aliandika wosia wake akitaka azikwe na fedha zake zote.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Du.
Na aliandika mapema tu, hawakujua, alikuwa anacheka naye, kumbe wenzao walishaandika, kwa sababu alijua ana watoto wengi pale, kwa hiyo angeleta mgogoro na nini.
Aya. Mm.
Kwa hiyo hapo aliandika na alifuata taratibu zile zile.
Mhm.
Bwana, mimi kwenye benki nina kiasi kadhaa, nikifa naomba nizikwe na fedha zangu zote.
Mm. Aha.
Na msimamizi wa ile mambo alikuwa ni kaka mkubwa sasa, ndio aliyetakiwa asimamie.
Ndio. Eh.
Sasa jana nimepigiwa simu, kuna mgogoro umetokea.
Mm.
Kaka mkubwa yeye anadai alisimamia kile ambacho marehemu alikihitaji.
Mm. Mhm.
Kwa maana marehemu alitaka kuzikwa na hela zake.
Ndio.
Kaka mkubwa alisimamia.
Mhm.
Kusimamia wadogo watu sasa jana wamekaa kikao, wanataka kugombana na kaka mtu kwa madai kuwa sivyo ambavyo marehemu alitaka.
Mm.
Sasa yeye alichokifanya bwana kaka mkubwa, sababu kaka marehemu alitaka azikwe na fedha zake.
Aha. Eh. Ndio.
Yeye bwana alichofanya marehemu alipofariki akamwandikia cheki, akamwekea cheki ya benki.
Mm. Mm.
Alafu sasa baadaye sasa zile fedha zilizobaki benki yeye ametulia.
Mm.
Sasa kwenye mirathi bwana, mbona unatumia mali? Marehemu alishaenda na hela zake bwana. Hizi zinazotumia sio.
Mm. Sio.
Mimi nishampa cheki yake shughuli. Sasa wale wanakuwa wanalalamika kwa sababu walikuwa wanadai yule kaka mkubwa alihusika na kile kifo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu waliniambia story moja, walienda mbugani huko.
Ehe. Mm. Eh.
Unajua mbugani kuna miiko yake, moja hapo ya miiko usilale na chakula kama mkilala kule kwa ile harufu ile inavutia fisi, fisi inavutia.
Eh. Ah. Inaitwa
Sasa bahati mbaya siku hiyo amelala, kweli wakulala na chakula, lakini Ahmad fisi huyu hapa huyu.
Eh. Ehe.
Fisi vipi? Kumbe kaka mkubwa alikuwa amevua viatu. Kwa hiyo alikosa harufu ya chakula akaona harufu ya
Ah, eh. Ikala harufu ya socks ya.
Sasa mzee alifariki kutokana na ajali hiyo ya.
Ya oh.
Kwa hiyo sasa walihusika kidogo. Lakini wewe ulichokifanya kumzika marehemu na cheti, ile cheki, ni uhuni.
Oho. Mm. Mm. Sana.
LENZI.
Bwana vipi
Bwana leo ni kilio. Yeah.
kuhusiana na
Unajua kuna vitu msikize kwanza kamanda, alafu mimi nitakwambia kwa hiyo
kilio kinatokana na nini?
kilio. Mchungaji hata vilio. Mchungaji.
Mchungaji.
Mchungaji hadi walimu.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kuanzia tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2025 hadi tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2025 limewakamata watuhumiwa wapatao 26 wakiwemo Najma Isa Mahamud, mkurugenzi, ana umri wa miaka 34, mkazi wa Kigamboni; Hatibu Kudra miaka 25, mkazi wa Kinondoni; Fatuma Hamis miaka 26, mkazi wa Kigamboni na Athmani Sadiki miaka 29, mkazi wa Mabibo, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara haramu ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Watuhumiwa hao walikamatwa katika maeneo mbalimbali jiji la Dar es Salaam, wakamatwa maeneo ya Mbagala, Gongo la Mboto, Mbezi Magufuli, Tabata, Ubungo Riverside pamoja na Mabibo. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania ilifanya uchunguzi wa kampuni iitwayo Leo Barnett London, kwa kifupi LBL, inayojishughulisha na biashara ya upatu mtandaoni, ambapo ilibaini kuwa kampuni hiyo haina uongozi maalum. Vile vile ufanyaji kazi wake ili uweze kujiunga na ni lazima utoe kiasi cha pesa Tanzania shillings 50,000 na kuendelea.
Na ili uwe mwanachama. Pia kuchangisha pesa kwa kuwadanganya wananchi kuwa watapata faida kubwa kwa muda mfupi, bila ya wanachama sasa hawa ambao wamejiunga kuhusishwa kwa namna yoyote ile katika uendeshaji wa hii kampuni ya Leo Burnett London. Upelelezi unaendelea dhidi ya hawa watuhumiwa tuliowakamata, na pindi utakapokamilika ndani ya muda mfupi ujao watuhumiwa watafikishwa mahakamani.
Faustin Mafwele alizungumza Jumatatu kuhusiana na jambo ambalo watu wanalia huko mtaani. Watu wanalia. Sasa utapeli ni kitu ambacho kinazungumzwa kila siku. Nakumbuka Benki Kuu ya Tanzania BOT wao walitoa orodha. Unakumbuka ile mwezi Novemba mwaka 2024 walitoa orodha ya majukwaa ama programu zile tumizi 69 zinazotoa mikopo ya kidijitali bila kibali maalum kutoka Benki Kuu. Na walitangaza kuzifungia hizo. Ni Novemba tu. Leo yale yale imeibuka hiyo nyingine. Nasikia hadi mchungu. Sasa kuna mmoja nasikia mganga nini wewe naye ametapeliwa, anakuambia anamwachia Mungu. Ogopa ukisikia mganga anakuambia anamwachia Mungu.
Mganga.
Ogopa. Sasa swala hili ambalo limeibuka na limeendelea kuzua kilio kwa watu wengi. Limetufanya leo ndo tunaungana na ndugu yetu hapa Chumi.
Aha.
John.
Ndio.
Mchumi mwandamizi huyu.
Atufahamishe.
Bubelwa John Mwombeki.
Aha.
Atufahamishe kwa undani kwa nini watu wengi wamejiingiza huku kwenye masuala ya vikoba, mikopo, nini. Na uchumi wa Tanzania upo. Tuko na mchumi hapa.
Mheshimiwa mchumi, karibu sana bwana.
Bwana, mimi nikuache kidogo.
Unaenda wapi?
Nipo. Naenda kumsikiliza mchumi kwa makini zaidi.
Kaa hapa. Kaa hapa tumsikize mchumi.
Bwana, karibu sana John.
Nashukuru
Uko vizuri?
kwa nafasi hii. Kiukweli niko vizuri. Niko vizuri
Bwana, unajua ni inaweza ikatafsirika kama eneo la fursa.
kabisa.
Na watu mara nyingi sana wamekuwa, nyinyi wachumi mmekuwa mkisisitiza watu watazame fursa za kutosha. Unadhani wewe unaweza ukasemaje watu wanasikia mambo kama haya? Mimi nimetumiwa jumbe nyingi tu kuhusu mchongo, nimetumiwa
Utoe 50,000.
nichangamkie fursa, na wanaokutumia wanakupa vishawishi fulani hivi, wanakuonyesha mwangaza, bwana, mimi nilikuwa vile, sasa hivi nimeimprove namna hii. Hii ikoje mkuu?
Sasa unajua kwenye kufanya jambo huwa linachagizwa na kitu. Sasa kama hivyo swala la ushawishi. Sasa changamoto inakuja kwenye biashara kama hizi au fursa kama hizi zinapotokea, zina yakumba makundi ya aina mbili.
Okay.
Yani kuna lile kundi ambalo lina taarifa husika, yani anaujua mchakato kwamba unapoanza na mpaka utakapoishia, yani kwamba anakuwa amepata taarifa zake za msingi kabisa za kutosha, unaona kwamba hata anasema kwamba nitakapowekeza hapa, unaona lolote litakalotokea nakuwa tayari na njia ya kutokea.
Za kutosha. Okay.
Sasa majonzi yanakuja kwa yule ambaye anakuwa hana taarifa husika, ye kwake unakuja ni kama mchakato mpya, unaona.
Okay.
Sasa changamoto ndo inakuwa hapo.
Inakuwa hapo. Unajua sasa haya mambo yalianza kitambo kidogo. Nakumbuka of course sisi tulikuwa tunasoma tulisikia DECI.
Ndio
DECI enzi zile waziri mkuu akiwa Mizengo Pinda.
kabisa,
Vitu vilienda vilienda. Mambo yanapoanza mtaani anaonekana analipa.
ndio.
Kwa mfano nyakati za DECI ambao hata mimi nilijaribu kushauriwa niingie, kuna watu kabisa kuja, ndugu zangu kabisa kuja makaratasi, bwana unaona mimi nimeweka hiki, nimepata hiki na mbegu yangu bado ipo. Na wameniambia naweza nikapanda mbegu nyingine. Kwa hiyo unaona mambo yanajichanganya yanaenda. Cha kwanza hivi haya mambo kidunia huko huwa yapo yanatokea, kwa sababu wanaoanzisha mara nyingi ni ideas zimetoka duniani za kuja huko.
Yes, kidunia yapo. Kidunia yapo toka karne za huko nyuma, kwa sababu Ukijaribu kama ni mtu mzuri sana wa kusoma na kufuatilia hivi vitu mitandaoni huko, kuna vitu alikuwa anaita Ponzi business.
Okay. Aha.
Yani ni biashara ambazo mara nyingi zinaanza lakini mwisho wake uelewi unaelekea wapi.
Okay.
Na njia zinakuwa ni zile zile tu, mshawishi fulani aje fulani, fulani naye akileta kitu fulani. Kwa hiyo sasa usipofanya homework yako vizuri na kujaribu kuchakata kuona kwamba mbona hapa huyu ananiambia nifanye hichi, matokeo yake yatakuwa ni haya.
Okay. Unajikuta kwenye nani hiyo? Okay.
Kwa yani kama ni mtu wa kuchakata fursa na unataka kweli uwekeze ambapo unafikiri patakupatija, ni vizuri kuwa na taarifa ambazo zinaeleweka, especially kwenye michakato ya uwekezaji. Sasa changamoto mara nyingi inakuja ni sehemu moja.
Aha.
Yani unakuta hata katika hizi fursa zinapotokea nyingi, unakuta kwenye paperwork za kiwekezaji mara ya kwanza unakuta ziko kamili. Mtu anakuonyesha kwamba biashara imesajiliwa, imeenda hapa, michakato ipo, unaona.
Imepitia michakato hii.
Sasa unakuta kuna mamlaka fulani ndo haina taarifa husika. Sasa kwa maana hiyo ambacho mimi mara nyingi napenda kuwashauri watu, unaona, kabla ya kufanya maamuzi ya kuwekeza, especially kwenye masuala ya pesa, wajaribu zaidi kuangalia kwenye zile regulatory bodies ambazo zinahusika na pesa.
Ndio. Okay.
Unaona, kuona kama vibali hivyo ni sahihi au wanavyo. Unaona, kwa sababu ili usije ukalia na hela yako tayari imeshaenda, unaona, ni vema ukawa na taarifa ambayo itakusaidia wewe hata kama tatizo linapotokea unajua unaanzia hapo.
Hivi kwa mfano Buberwa, muda huu kunaweza kukaa kuna tuite taasisi ama kuna staili za aina hiyo za biashara aina hiyo zinaendelea nchini ambazo zina kibali kabisa na watu wanapiga pesa.
Zipo.
Okay.
Zipo. Zipo. Zipo kwa sababu changamoto ya mifumo yetu sisi ya kibiashara, yani jinsi ilivyotengenezwa, ina mamlaka nyingi.
Okay.
Unaona? Sasa kutokuingiliana kwa ile mifumo kwamba taarifa hizi zikawa jumuishi kwenye stage nyingine, stage ile naye ikapokea. Sasa kuwepo kwa hii umbwe hapa katikati ndo kunaleta hiyo umbwe.
Unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu naona haya mambo ni kama yanataka kuwanyima watu labda uaminifu wa wao kujua kwamba kuna uwekezaji wa aina hii. Kwa mfano, huu uwekezaji tumeuona kwenye nje ya fedha, hata kwenye masuala ya mali zinazoshikika, kilimo.
Ndio.
Kwa mfano, kuna mtu hapa alikuja anawaambia watu wawekeze kwenye kuku.
Ndio.
Kuna mtu alikuja akaambia watu wawekeze kwenye nguruwe.
Ndio.
Kuna mtu alikuja akaambia mtu wekeze kwenye nafaka, sijui ukilima hiki kipande hiki.
Ndio. Ndio.
Hawa watu wote wamepigwa chini, yani hawa wote tunaozungumza. Licha ya hawa wengine ambao wamekuja kwenye fedha, wakiwemo hawa juzi. Na hizi fedha nimekutajia kuanzia Desi.
Ndio.
Swala la Desi alisumbuliwa nalo sana Mheshimiwa Mizengo Pinda akiwa waziri mkuu, maswali ya papo kwa papo Alhamisi. Sasa angalia kwenye fedha, kwenye mifugo, kwenye kilimo cha kulima nafaka. Wanakubana ukiwekeza, na wale ambao wanaingia kwenye mifumo hii hawalalamiki.
Kabisa.
Baadaye kuna kitu tu kinakuja kwenye mamlaka kinaibua, mamlaka zinalalamika. Sasa kama hivi vitu vipo na ni sahihi kiuchumi na tunahitaji vitu vya aina hii, labda kama ambavyo hapa nchini unaona vikoba sasa hivi vimekuwa, kwa sababu wamama wameangalia wakasema, kumbe ni njia ya kuweka fedha na kukopa, mpaka serikali imeamua kuvisajili vikoba. Ama michezo kupeana kazini, bwana mishahara yetu tunampa huyu. Kama mambo yapo, unahisi yanakatishwa tamaa, yanavunjwa moyo kwa watu ambao watakuwa wako serious kuyafanya.
Kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa iko hivyo, kwa maana kwamba kuna ambao watakata tamaa, lakini kuna wale ambao watakaoendelea. Sasa ni yupi ambaye anakata tamaa? Atakayekata tamaa mara nyingi ni yule ambaye mfumo kwake hauko sahihi.
Yaani kwa sababu ukijaribu kuangalia historia ya mifumo ya biashara ambazo mara nyingi mwisho wake hauoni unaelekea wapi, ni namna ya ukokotozi wa faida jinsi inavyopatikana.
Mm.
Kwa sababu hauwezi kuniambia kwamba mimi niweke shilingi 50,000 baada ya mwezi nipate milioni 5.
Mm.
Umeona?
Mm.
Au uniambie niweke shilingi 100,000, unaona, baada ya labda ya wiki 3 nipate 700,000. Unaona? Kiuchumi haiendi hivyo.
Okay. Okay.
Unaona? Yaani uchumi siku zote ni process.
Mm.
Hatufanyi 100 mara moja, tunafanya 1 mara 100.
Mm.
Kwa sababu tunapoanza kuanzia chini, tunatengeneza msingi na experience, unaona, ya kujua kwamba okay, hapa nimewekeza mbegu yangu, itaanzia kwenye kupalilia, unaona, nitapanda, itaota, nitamwagilia, litatoka labda shina, itatoka, itakuja kikonyo, na hivyo na kuendelea mpaka kitu kinapoonekana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukikuta kwenye biashara ambayo mara nyingi mwanzo wake unaona mbona una mashaka, alafu unahitaji sana mvuto wa watu wengi, inabidi wewe mwenyewe kama mwekezaji uanze kuvuta taswira sasa na kuangalia huko mbele kweli tunafika.
Mm.
Na hilo ndo changamoto ambayo nyingi inatokea kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu unajua uchumi wetu mwingi ni wa mapambano na majukumu pia yanatubana.
Okay. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile push ya msukumo wa namna hiyo unatufanya tunaingia kwenye fursa hata zingine ambazo kwetu zinakuwa hazina tija, na mwisho wa siku tunajikuta tumepoteza.
Mm. Ah, okay. Mm. Kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia kwa mfano kuna vitu kama UTT, sawa eh?
Naam. Naam.
Sasa hivi kuna mifuko mingine iko BOT pale ambayo mtu unaweka kiasi hiki unapata kiasi hiki.
Ndio.
Sasa kama ni hivyo, unadhani hii vitu ambavyo viko kihalali labda vipige, kwa sababu kwa nini vilivyoko kihalali havipigiwi kelele, lakini visivyo kihalali ndo vinapigiwa kelele, ndo vinasikika, vinaenda. Juzi kuna mtu kawakusanya watu pale Tabora bwana, akawaambia hiki ni chuo na nini na nini, akawapa mafunzo ya kuuza dawa, akakamatwa, kumbe chuo si chuo na nini na nini. Yaani Buberwa, mimi manangu ni kwamba vitu ambavyo sio vyenyewe, kwa nini vipigiwe kelele visikike, ambavyo na hivyo ambavyo naniambia vipo, hawajui hawa wananchi, pengine wananchi wangeenda huko eh?
Sasa mara nyingi iko hivi,
Eh.
taarifa nzuri zenye tija huwa hazina kelele nyingi sana.
Mm.
Unaona, kwa mfano ukisema mtoto kafaulu tutajua wachache, lakini akifeli tutajua wote, tutajua wengi.
Ah, kweli kweli.
Sasa ni jambo la sisi ambao tunataka kuwekeza kwenye kuweka hela zetu kwenye mifumo ya kizalishaji kama ya namna hiyo, tujue tupate taarifa sahihi.
Mm.
Kwa maana kwamba kwa mfano hata kwenye hii mifuko, kwa mfano kama UTT na hiyo mingineyo, ingekuwa taarifa zake zinafika kiurahisi kwa yule mwananchi wa chini kabisa mwenye njaa ya kupata, nafikiri angeliweza kuwekeza huko, unaona, na kupata tija ya kile ambacho anakiweka.
Mm. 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 Okay.
Lakini sasa kwa sababu mara nyingi taarifa inawafikia wachache na wale wachache hawaifikishi kwa wale wengine, ndipo hapo sasa wanapotokea hao wengine watafuta fursa sasa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, kwa sababu wao wana uwezo wa kufikia mpaka huko, kwa sababu kule ndo wanakoanzia.
Mm.
Unajua kuna kitu kimoja, sisi huku mtaani hela zipo, sio kwamba hamna.
Mm. Ndio.
Unaona, hela zipo.
Mm.
Kama tunaweza kujenga makanisa, misikiti, unaona, kwa mabilioni na mabilioni, ina maana soko la mtaji lipo.
Mm. Mm.
Unaona, sisi tu ni namna ya kuliutilize na kuona linakuwaje na tija kwetu kwa kila mtu.
Mm. Okay.
Unaona. Sasa kwa hiyo wenzetu walikaa wakaangalia, wameona kweli soko la mtaji lipo, unaona, na fursa zinapatikana, ndio wana utilize sasa.
Ndio, ndio. Eh. Ah.
Ndio kama hivi, unaona, wanakuja na njia zao.
Maeneo wewe ambayo unayafahamu watu wanaweza wakawekeza nguvu huko ni yapi labda?
Naam. Mojawapo ambalo umelitaja ni kama hili la UTT
Mm. Mm.
lina tija kwenye nanili, kwenye uchumi, kwa sababu unachokiwekeza Mara nyingi wenyewe wanachokifanya wanarudisha kwenye vitu hivi ambavyo sisi mara nyingi tunavifanya, kwa mfano kwenye mabarabara, majengo na nini.
Okay. Okay. Aha. Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni hela yetu ambayo inakuwa inaseko pale pale. Tunakuwa tunaipata.
Vipi kuhusu kwenye hisa? Watu wanapiga kelele hisa, lakini watu huko wachangamki kama wanavyochangamkia huku. Kwani faida yake ni ndogo?
Kwenye hisa za makampuni mara nyingi sisi zinaleta changamoto kwa sababu ya zile taarifa ambazo za uzalishaji, upatikanaji wa fedha, mchakato, unaona? Kwa sababu sisi Watanzania wengi hatupendi process, unaona? Lakini soko la hisa na lenyewe ni zuri kwa malengo ya muda mrefu. Unaona? Yaani watu, kwa sababu sisi Watanzania wengi hatupendi vitu ambavyo vinakaa sana. Unaona?
Tunataka big results now.
Tunataka tuweke pap, nipate kesho kutwa. Sasa kwenye soko la hisa na taarifa zake ukizifuatilia vizuri, actually zinatija. Inategemea, yani kwa sababu mara nyingi kwenye uchumi swala ambalo litamfanya mtu apate kila ambacho anakihitaji ni kuwa na malengo.
Okay.
Yaani kwa mfano kama unasema bana, mimi leo nataka kununua hisa zangu kadhaa, lengo langu ni nini?
Okay.
Unaona? Plani labda ni ya muda gani, miaka 10, 20, 15 hivyo. Sasa kwenye kuweka hiyo, unaona, kwa sisi watafutaji wa kawaida ndo kidogo inakuwa changamoto.
Ni kweli kwa sababu kwa mfano niliona benki moja bwana yenyewe ilianzisha hiyo staili yake ambayo ukiweka kiasi fulani kuanzia milioni 3 nadhani ndani ya miezi 6 kuna kakiasi kanaongezeka kwenye kupitia kale ka liquid fund kao kale kanaenda mpaka mwaka.
Naam. Naam. Yes.
Ni process yani inahitaji, ukipiga mahesabu inahitaji uvumilivu fulani.
Yes.
Sasa, kwa hela yangu inakaa kule na anyways. Sasa kama ni hivyo basi watokee watu watapeleka mseleko. Anyways, time inatuishia. Buberwa, unaweza sasa ukazungumza nini na msikilizaji ambaye anapata hizi taarifa kwa wingi sana, na anapopata hizi taarifa huwa anahakikishiwa ya kwamba bana tumejisajiliwa, serikali inatutambua, ukiweka hapo unapata faida na kadhalika.
Sasa mimi cha kumshauri msikilizaji wa kawaida ambaye anazipata hizi taarifa, ni yeye kuzichambua vizuri na kuwa na taarifa sahihi, kwa sababu unaweza ukapata taarifa usipoichambua kwako isiwe taarifa yenye manufaa.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo unapoona jambo fulani limetokea, yani kwamba labda limekuja tangazo, bwana wekeza hapa utapata hichi, jaribu na wewe mwenyewe kufuatilia, kwa sababu yani uwepo wa haya mambo kwa namna moja ama nyingine unatusukuma sisi kama watu wa tunasema wenye mahitaji, unaona? Kwa sababu wewe unapopata linapotokea kwa mfano umeona bwana pale nikiweka labda shilingi fulani yangu, unaona saving yangu ambayo nimeitoa labda kwenye mshahara wangu, unaona nikiweka nataka izae, umeona? Sasa angalia mfumo wake wa faida, utakusaidia ukiwa na plani nzuri na wewe mwenyewe ya kuishi, unaona, na pia itakusaidia. Tofauti na hapo kwako itakuwa ni changamoto.
Okay.
Itakuletea changamoto kwa sababu itakapotokea umepoteza, itakunyong'onyesha hata wewe mwenyewe ambaye unawekeza. Unaona, utaona vitu vyote vya uwekezaji sio tija.
Kwa hiyo ni kwa of course ni umakini.
Unaona, lakini yes, ni umakini. Ni umakini mara nyingi wa kuchakata zile taarifa ambazo zinakufikia wewe kama mwekezaji.
Zinakufikia. Lakini unadhani pia hii ni fursa kwa watu wenye mitaji huko duniani na hapa Tanzania kujua kwamba kuna fursa ya watu ambao wanahitaji uwekezaji wa aina hii, waanzishe hizi projects, wajisajili vizuri tu kwenye mamlaka husika ili kufanya biashara.
Ndio. Ndio, ni fursa. Kwa sababu sisi mfumo wetu ya kibiashara ya kujisajili ni rahisi, sio ngumu. Unaona, mifumo ya kujisajili kama kampuni unaweza kuanza na mtaji wa milioni 1.
Okay.
Sasa kwa nini uchukue milioni 1 yako ukatupe kule? Unaona?
Sasa.
Ungeanzisha wewe mwenyewe cha kwako, kwa sababu sisi mara nyingi Watanzania ni wagumu sana kwenye kuwekeza, especially kwenye biashara ambazo zinaanza. Yaani ule msoto ndio huwa hatupendi. Unaona? Na ambao ndio unatuletea changamoto pale sasa inapotokea tatizo Kwa mfano kama hivyo umeshaibiwa ndo unakumbuka ningelianza kidogo ingelikuwa na tija.
Sasa bwana, nikushukuru sana mchumi mwandamizi Buberwa John Mwombeki kwa kuwasanua watu. Si hapa vijana itakuwasanua. Sawa sawa eh? Bwana, muda mchache ujao Agnes Kibona atakuwa hapa na habari za biashara.
LENZI.